Sifa ambazo mwanamke anatakiwa awe nazo ili aonekane ni mwanamke ambaye anayejitambua basi ni hizi hapa. Langu jina naitwa Depo Mtei. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa The Top Stories, na twende moja kwa moja tukaone sifa za mwanamke ambaye anajitambua. Je, ni zipi? Sifa namba 1, mwanamke ambaye anayejitambua ni mwanamke mcha Mungu. Sifa namba 2, anaijua thamani yake. Sifa namba 3, amesimama katika nafasi yake kidini. Na sifa namba 4, ni mwenye hekima. Sifa namba 5 ni mwanamke mchapakazi sana. Na sifa namba 6 ni maono juu ya kazi ya Mungu na familia yake. Sifa namba 7, anajua wajibu wake katika familia. Na sifa namba 8 ni msafi kimwili na kiroho. Na sifa namba 9 ni mwombaji. Basi hii sifa namba 10, mpenzi mtazamaji, naomba nikuachie wewe hapo ambaye unaangalia sasa hivi The Top Stories. Hebu tuandikia comment yako hapo, tuambie unahisi sifa namba 10 inatakiwa iwe ni ipi ya mwanamke ambaye anayejitambua. Basi kila mmoja na imani akiweka sifa yake hapo, zitakuwa ni sifa nyingi sana za mwanamke ambaye anayejitambua. Ukichanganya na hizi baadhi ambazo nimezitajia hapa, basi ukikutana na mwanamke ambaye ana sifa kama hizi, hata baadhi, sio lazima awe nazo zote, aweze kuwa nazo zote of course, na baadhi ambazo atakuwa yuko nazo, basi huyo ndo mwanamke wa kuoa. Naomba usimwache haraka sana, mtolee mahari na uweze kumuoa bana. Bila kusahau, mimi langu jina naitwa Depo Mtei, na niseme tu bye bye, na kama bado hujaweza kusubscribe, basi huu ndo muda wako kuweza kusubscribe. Unaweza kulike, unaweka comment. Yes, bye bye.